So hello viewers, habari rafiki, I hope you're all fine. Mimi niko salama kabisa. Welcome to my channel, Mamu Miya J, my simple weight loss tips. These are very simple weight loss tips. All my recipes that you see in my channel, these recipes help me to lose my weight. You can see I'm in a very good weight now. Okay, so yes, let's get cooking. Today I'm making pasta in white sauce or pasta in evaporated milk. This is my evaporated milk, okay? And I have also chicken. We are going to use chicken. I have my vegetables. I like adding vegetables to all my recipes. And I also have an onion and a garlic paste. And yes, let's get started. But before we start, don't forget to touch that button, subscribe to my channel, and let's do it together, okay? So before we start, remember to wash your hands every time you go in the kitchen. When you go to the kitchen, the first thing you have to do is to wash your hands very well. We don't only wash hands because of corona, but we wash our hands because we have to be clean every time we are in the kitchen. Make sure your hands are very clean. I'll use my cap to cover my hair. If you have long hair, make sure you cover your hair. Mine is not long, but I love covering it, and it also prevents the smell. Breaking hair maybe can fall into your food, or even the smell to go into your hair. That is, for example, the onion, the garlic, when you fry it, sometimes it's very strong, the smell. So yes, let's get started. I will start by chopping my chicken. I have a breast chicken. This is breast chicken, very nice one, very large piece. And I'll chop this chicken into small cubes, and then we will come back. I'm going to use the spaghetti. I won't make the penne. Today I'm using whole wheat spaghetti. You can see this is brown, it's whole wheat, but you can use the other one if you like. So yes, let me put this to a boil, and then we will continue with this one. So yes, let's proceed. My pan have heated. I'll add, nitaongezea mafuta ya kupikia. Mafuta yoyote yanaweza kufaa, mimi nitatumia olive oil, lakini mafuta yoyote yanaweza kufaa, sio mbaya. And then tutaongezea first vitunguu, vitunguu vya kawaida tu, ukipata vya majani vizuri zaidi, vile virefu vile vya green, lakini mimi sina hivyo, nitatumia tu hivi vya kawaida. Red onion pia inafaa. So yes, tutaanza ku add pole pole, kimoja kimoja. So vitunguu vyetu tutaona vimeiva, tutaongezea kuku. We'll add the chicken. Tutaongezea kuku, tutaongezea pia garlic paste. Hiki ni kitunguu saumu cha kusaga, kijiko kama hivi kidogo ya chai. Zangu ni paste, unaweza ukazichop chop ndogo ndogo ama ukaziponda pia. Mimi zangu nimezisaga. Nitaongezea pia black pepper powder, nitaongezea kama hivi. Okay, and then tupike hii pia mpaka iive. Tuongezea chumvi, chumvi kiasi. Vipimo vyangu vitategemea na chakula chako. Kama chakula chako ni kingi, itabidi uongeze, okay? Mimi nitaweka kulingana na chakula changu. Tufunika hapa kidogo, acha ipike. Oh, the smell yanukia utamu utamu. So hapa nitaongezea vegetable zangu. Pendelea kutumia vegetable kwa wingi na flesh, white meat. Red meat waweza kula, lakini sile sana red meat. Red meat yani kama nyama, especially nyama ya ng'ombe, Si nzuri sana sausage za ng'ombe, lakini waweza kula kuku, samaki kama uko kwa weight loss ni nzuri zaidi. Okay, taongeza hapa vegetables zangu and then nitaongezea hapa cheese. Niko na cheese mozzarella. Hii ni cheese mozzarella, nitaiongezea pia hii cheese, hutegemea na quantity ya chakula chako. Kama ni kingi chakula basi tuongezea quantity, kama ni kidogo kama changu ni single meal hii. Okay, tutaiacha iive cheese, tuongeza kimoja kimoja, step by step. So yes, cheese yetu huko imejipika vizuri na vegetable na kuku. Na sasa tutaongezea pasta zangu. Pasta nimezichemsha, tuzikoroge, shikanishe vizuri na cheese, zikoroge vizuri and then tutaongezea maziwa. Haya ni maziwa evaporated milk. Be careful, hii huwa vibaya kwa kukata. Tuongezea evaporated milk yetu hapo. Hii ni low fat, ni low fat, yani haya hayana fats, imetolewa krimu yote kwa sababu tuko kwenye kupunguza uzito, so hatuhitaji vitu vyenye full fat, yani viko na krimu nyingi ziada. Okay, so hapa tutafunika, tuendelee kuzipika and then tuangalie. Oh wow, mashallah, nice, very nice. I love the smell. Harufu tu yanambia nile, kula kula mama. So yes, mpaka hapa tumemaliza pishi letu la leo. Nitaongezea chili flakes ikiwa wapenda hot. Mimi nitaongeza kidogo tu kuipa ile spicy feeling, kwa sababu mimi si mpenzi sana wa pilipili. So ni kidogo tu ya kuipa spicy feeling, na nitaongezea pia parsley kuipa mwonekano, na pia parsley ina ladha yake nzuri tu. So yes, asanteni sana kwa kuangalia mpaka tamati. Nawapenda sana marafiki zangu, subscribers, please share my recipes. Hii recipe ni nzuri sana na haitakuharibia diet wala haitakuharibia weight loss yako, isipokuwa upime portions zako, jaribu kula portions kidogo. Okay, tutaiasha na sauce hivyo, ni nzuri ikiwa na sauce kama hivyo. Okay, thank you guys. Don't forget to subscribe.